قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين.
Karibu katika kipindi Vipi Utapendwa na Watu, naye Ustadh Fat'hi Feisal Said.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وتعلمنا يا رب العالمين. اللهم ارزقنا علما نافعا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا صالحا برحمتك يا أرحم الراحمين. رب اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أيها الأحبة، tunaingia katika njia nyingine za kupendana baina yetu. Vipi tutapata mahaba ya wengine na vipi sisi tutawapenda wengine? Katika sababu kubwa sana ya kupendana ni al-ikram, kukirimu, kumkirimu mwenzako. Na ikram inshallah taala tutaigawanya mara tatu. Ikramu al-yatim, kumkirimu yatima; ikramu dhaif, kumkirimu mgeni; na ikramu al-kabir, kumkirimu aliyekuzidi kiumri, yani mtu mzima. Na inshallah taala leo tutaanza na ikramu al-kabir, kumkirimu yule aliyekuzidi umri. Wenyewe wasema mimi nimekula chumvi nyingi kukuliko. Huyo sasa anayesema hivyo unamkirimu, unajua pahala pake na unampa heshima yake na unamwendesha vile inavyotakikana katika dini, kwa sababu mwanadamu vile utakavyokuwa unaishi katika marahil. Leo ni mtoto, na kabla ya kuwa mtoto hukuwa lolote, kisha ukawa mtoto, kisha ukawa barobaro mwenye nguvu zako, kisha ukawa mtu mzima, kisha ukawa mzee kabisa ambaye hujiwezi. Hii ni marahil ambayo tunapitia. Sasa huyu ambaye ashafika katika ile hali ambayo ni ya uzee tena, dini yetu tukufu ya Uislamu imetufunza kuwa na ikram kwa huyo mzee. Yule ambaye anataka kujipamba katika akhlaq za Kiislamu, falyukrim dha shayba, amkirimu yule mzee katika maisha yake. Na hilo kufanya hivyo ni dini, ni sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali ndiyo kutimia kwa dini ya Muislamu. Na hayo ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akisema, inna min ijlali llahi ta'ala, hakika katika mambo ya kufanya ambayo ni ya kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala, yani ukiyafanya mambo haya ni wewe umemtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Ikram dhi shaybatil muslim, ni kumkirimu yule ambaye ni mzee katika Waislamu. Hadithi hiyo ameitoa Abi Daud kwa sanad ambayo ni sahihi. Uislamu umeangalia sana jambo hili la kumkirimu mzee wa Kiislamu ama mzee yoyote yule yuko katika mujtamaa, kumpatia haki zake. Hilo bila shaka yote ni katika mambo yanayoleta mahaba baina yetu. Pale utakapomkirimu mzee, yule atakayekuona katika vijana wake kwamba wewe wamkirimu mzee wake, bila shaka yote atakupenda. Yule mzee unayemkirimu yeye pia atakupenda, na mujtamaa wote utakupenda, kwa sababu wewe unajua haki za wenzako. Na haya ni marahil ambayo sote tunapita. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratul Rum aya ya 54, Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba yakhluqu ma yasha'u wa huwa al-'alimul qadir.
Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala ni yule ambaye amewaumbeni kutokamana kwa udhaifu. Sote tukiumbwa mwanzo ni wadhaifu. Tunatoka katika tumbo la mamako hujui lolote, walia tu wewe. Ukiwa na njaa walia, ukiumwa walia, ukitaka kusafishwa walia, huna lolote isipokuwa ni udhaifu. Kisha akajalia baada ya dhaifu ile ukapata nguvu, kwa kijana barobaro, shabab, kuwa una nguvu. Sisahau kwamba thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba, hizo nguvu zitaisha tu. Ndio pale kipita pale Banli ilikuwa ndugu yetu Mungu amrehemu Abdul Hafidh Dudubai alikuwa ameandikaje kwenye banda lake pale, usitambe ujanani, fainali uzeeni. Ndio hiyo fainali uzeeni. Ukishafika ule umri ukajiona kwamba huwezi tena, ndio utajua kwamba pale ndio fainali sasa. Na utafika tu kwa yule atakayepewa umri na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wako wanaofariki kabla ya kufika, lakini marahil ya mwanadamu huja wakati utafika ukapata dhaifu, udhaifu. Na udhaifu kama ule unakuja kwa sababu gani? Kwa sababu ya uzee. Jana alikuwa sujudu mwenyewe, leo huwezi tena, huwezi kusimama. Imamu akirefusha kidogo tu katika tarawih waanza kuguna, magoti hayashiki tena, ambapo ulikuwa ukisimama mwenyewe. Ya laita shababa yaudu yawman fa ukhbiruhu bima fa'ala almashibu, ya laiti ushababu utarudi siku moja tunuelezee yale yaliyoletwa na uzee. Uzee ni udhaifu, kwa ukaenda mbio, sasa huwezi tena kwenda mbio. Hivyo ndivyo ilivyo. Na sheikhuka, huu uzee huu ni marhala katika maisha ya mwanadamu. Tunapita atwar na kwenda, unapita unaingia umri mwingine, unaingia kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, thumma litakunu shuyukha. Na inakwenda itafika umri wewe mwanadamu utakuwa ni mzee, uwe ni mume uwe ni mke. Akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala kama alivyosema Zakaria alayhi salam katika mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayba wa lam akun bidu'aika rabbi shaqiya. Ana lau amalalamika kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kumwelezea hali yake dhaifu, Rabbi inni wahana al'azmu, kwisha si mimi tena, nguvu hamna tena, washta'ala ar-ra'su shayba, na kichwa kishakuwa chote keupe kwa nywele nyeupe. Si yule ulikuwa ukijiona kwamba ni handsome kitambo, unabadilika, sura zako zinabadilika, mwendo wako badilika, nguvu zako zinabadilika. Na hii ndiyo tabiatul insan, ndio ulivyoumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mifupa yako inakuwa haina tena nguvu. Kifika daktari akwambia, mzee, wajua wewe calcium yako ushakuwa kidogo, mifupa yako ishaanza kukwaruzana, wewe huwezi tena kufanya yale uliokuwa ukiyafanya. Sasa tuliza boli, kwisha, huwezi tena kwenda mbio ulizokuwa. Na haya ni marahili ambayo lazima tutapita. Sasa huyu anaifikia hali hii, sisi kama Waislamu ni lazima tumwekee pahala pake, ni lazima tumwekee kadri yake, tujue cheo chake nani yeye, tumpatie heshima yake anayofaa kupatiwa katika dini yetu tukufu ya Uislamu, kwa sababu marhala haya ni marhala ambayo hana tena nguvu mtu anapopita. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa minkum man yutawaffa wa minkum man yuraddu ila ardhilil umr. Anasema Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, ardhilil umr ni kule kuwa wewe huna tena nguvu za kutekeleza unaoyataka, kwisha kila kitu wategemea wengine. Na iko unafika muda huu utapata mtu yuko juu ya kitanda tu, ageuzwe ageuzwe, asafishwe, avishwe, hana lolote lingine la kufanya. Hiyo ndio ardhilil umr, na ni marhala ambayo kikweli ni dhaif na ni katika hali ambayo inasikitisha kikweli kwa yule anayofika katika hali kama hiyo. Hata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alikuwa akiomba katika dua zake, wa'udhu bika an uradda ila ardhil umr. Hadithi alipokea Bukhari. Ukimwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, usijalie nifike umri huo tena wa kuwa nategemea watu kwa kila kitu, kwa sababu ni udhaifu. Na kule Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala asimfikishe katika umri ule, ni kwamba umri ule ni umri wa udhaifu, umri wa shida, umri wa mashaka, umri kwa wewe unategemea kila lako kwa mwingine, huna lolote unalofanya. Sasa Uislamu Baada ya kujua kwamba huyu mzee atafika hali kama hii, ikamwekea mambo ambayo yatakuwa ni yenye kulinda haki zake, na ikawa ile ni katika mambo yanayomkurubisha mtu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na likamfanya yule atakayekuwa ni mwenye kumshughulikia mzee kufika hali kama ile ni mwenye kupendwa na waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na yule atakayewaepuka wazee katika hali kama hii, Uislamu wake haujatimia. Katika hadithi iliyopokewa na Imamu Tirmidhi kwa sanad ambayo ni sahihi, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laysa minna man lam yarham saghirana wa yuwaqqir kabirana, si miongoni mwetu yule ambaye hana huruma na wadogo wetu na yule ambaye hana heshima na wazee wetu. Maneno haya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitoka siku katika masiku wa masahaba ridwanullahi alaihim, watu ikawa wanakurubia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakawa wale watu wazima wale ambao ni wazee wanashindwa kufika katika sufufu za mbele. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kusema maneno haya kwa masahaba, wapisheni wazee, kwa sababu si miongoni mwetu ambaye hana heshima kwa wazee wetu. Akatoa nafasi kwa masahaba kwamba wawapishe wale wazee wasonge mbele. Huo ndio Uislamu, kwa sababu huyu kabiru sin, huyu ana fadhila kubwa sana katika dini yetu tukufu ya Uislamu, na wana haki ambazo ni wajibu kwetu sisi kuzihifadhi. Na mwenye kheri nyingi na mwenye baraka na mwenye mahaba ni yule anayewatendea wema wale wazee. Katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, wa innahu la yazidu almu'min umruhu illa khair, yule mzee huwa ni khairi kuwa yeye yuko kati yetu sisi. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umri wa mu'min hauongezeki ila unakuja na khairi. Kwa hiyo sisi khairi tulionayo ni kwa wale wazee ambao tuko nao. Kwa hiyo tuwapatieni heshima yao, ile experience yao tu kuja kuketi na sisi na kutupatia mambo ya kimaisha, hiyo inatutosha sisi kuonesha maisha yetu yanakwendaje. Tuna nguvu kweli vijana, lakini hatuna khibra ya kufanya mambo. Na mu'min maisha yake yote ni kheri. Kwa hiyo sisi kuichukulia kheri kama ile lazima tuilee na tuichunge, tusiochukulie kama wanavyochukulia mujtamaa wengine kwamba kila mtu akishafanya mvi huyo ni mchawi, ni lazima achomwe. Huo si Uislamu. Ama atengwe ama afukuzwe, huo si Uislamu, si wanadamu aslan. Kwa sababu wewe uko umri utafikia kama yule, na wewe kupatikana duniani umepitia kupitia kwa watu kama wale mpaka ukafika huko. Kwa hiyo mu'min ana heshima na wazee, na anaomba Allah subhanahu wa ta'ala amfanyie umri wake uwe mrefu wa taa. Huyo ndiye mbora katika watu, atakaishi miaka mingi na akaishi katika taa. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, mbora katika watu, khairun nasi man tala umruhu wa hasuna amalu, mbora katika watu ni yule ambaye ameishi sana na amali zake zikawa ni amali za kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Uislamu umekuja kumrehemu huyu mwenye udhaifu, kumpatia cheo chake. Utakapofika sehemu yoyote unampatia heshima. Ikiwa ni katika sala, umekuja ukaona kuna nafasi moja mbele na kuna mzee yuko na wewe, mkadimishe yeye. Ikifika katika hali ya kula, na hapa ndipo wanapoumia kweli kweli wazee. Maana kuna shabab mashallah, mtu akiketi ile sinia, ikiwa ni harusini, uketi na mtu mzima, mpe heshima, songezee songezee kidogo zile nyama ambazo zenye mafuta mafuta. Lakini hiyo hakuna kwetu hiyo. Yaweza futwa kabla yule mzee hajapiga toge la kwanza, mtu ashasafisha sinia. Alafu amtumie yule mzee kama ndio chambo, mzee ajala bana, ongeza. Ikiongezwa ikafutwa tena. Kwa hiyo mpe ikram, mwache yeye ale mwanzo, mwache ashibe. Na atashiba haraka yeye, maana tayari umri wake humruhusu tena kufanya yale unayofanya wewe. Ukifikia sehemu ambapo mnataka kitu katika foleni ama nini, mkaona watu wanaambiwa laini hii ya wazee, laini hii ya walemavu, si laini hii ya kina mama, ukasema wana heshima. Ule ndio Uislamu watufunza vile sisi, sishindane. Ndio pale kukawekwa vibaraza wakati wa kutawaza, tuwaheshimu pia, tuwapatieni haki zao. Pale kwenye vibaraza, mwenye nguvu tawaza kwa kusimama kule, usiwe ni mwenye kutotesha hivi vibaraza huku hawa wazee Wakawa ni wenye kukasirika baadaye. Na haya tunaona misikitini tunalalamika, jamani, mwatutoteshea vibaraza, tuwatieni vibaraza, tuwapatieni heshima zao. Huo ndio Uislamu. Tunamheshimu mtu mzima, tunamheshimu mwenye ilmu aliyebeba Qur'ani, tunamheshimu kiongozi, kwa sababu hayo ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema inna min ijlalillahi, katika kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala, ikram dhi shayba almuslim, kumkirimu mzee wa Kiislamu yule mwenye maadili. Maanake hata wajinga pia huzeeka, ama sivyo? Wengine wanasema mzee yule bana hafai kukirimiwa, yule mtu mzima lakini ovyo, sio? Kirimu kwa ni mzee, lakini anayepaswa kukirimiwa na ni haki yake kukirimiwa ni mzee Muislamu. Kisha hamil alquran, yule anayejua Qur'ani, yani haifanyi biashara Qur'ani yake, na Qur'ani sio ameihifadhi tu, bali yuitendea kazi. Wa ikram dhi sultan, na kumkirimu na kumpa heshima kiongozi almuqsit, yule ambaye anakwenda katika njia ya anayoipenda Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kumkirimu mzee katika dini yetu tukufu ya Uislamu ni katika kujikurubisha na Allah subhanahu wa ta'ala, kumtengenezea sehemu ya kukaa. Ukija ukiona kwamba ni mzee hawezi kukaa, mchukulie kiti, mwekee kiti. Kuna misikiti mingine ni mirefu sana, viti viko mwisho na mlango uko mbali. Kimbie wewe mwenye nguvu kijana, mchukulie umwekee, kuliko kumwacha yeye atembee paka kule, akishafika kule ataswala ishaisha. Hiyo ndio ikramu. Vile vile kumkirimu pale utakapokuwa katika maneno, usizungumze unapozungumza watu wazima, usimkate katika maneno, kwa sababu sisi wanafunzi wa leo, wanafunzi wa AI na ChatGPT, ukishajua hukumu moja, wewe mzee akisema unajua hii, kwamba unkosea mrongo, bila ihtiramu, tukamsimamisha tukamnyamazisha, kumtayarisha mbele ya watu wote, unampa nafasi azungumze, kisha utakurekebisha, unarekebisha kwa uslubu. Labda wakati wenu kwa kifanywa hivyo, siku hizi mbadilika, siku hizi nafanywa hivi na hivi. Maana wewe unaamini sana yale yaliyotengenezwa na mwanadamu kama wewe ambaye yuwakosa na anaweza pata, tukasahau kwamba yule mzee naye pia ana khibra aliyopitia, ameishi miaka ambayo wewe hata hujafikiria kwamba utafika katika miaka kama hiyo. Kwa hiyo ikramu al-kabir ni njia ya kuleta mahaba, na tunaletaje mahaba katika kuanza salamu? Tuanze na wao. Kisalimia watu wameketi wengi, wasalimie wale watu wazima mwanzo. Salamu ni kwa wote. Unapotoa mkono toa kwa ihtiramu, usije zile za kugonga namna hii. Ile tumfundishwa wakati wa COVID, sijui tuamkua hivi kwa kupigana ngumi. Yule mzee usimpe, ikiwa wachelea mambo mengine usimpe fadhali mkono. Vile vile unamwanzia yeye na salamu, ni wewe wa kumwamkua, si yeye wa kuamkua wewe. Na hiyo ni mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yusallimu as-saghiru ala al-kabir, ni mdogo ama mkwe mkubwa kiumri. Hata ukaitwa mzee wewe na watu wengine kwa sababu kwa cheo ulichofika ama kwa mali ulionayo, kwa sababu siku hizi ukipata mali ndio waitwa mzee, sio mkubwa mzito. Hata ukawa hivyo, yule ambaye amekuzidi umri mpe heshima yake, wewe ndio mwamkue yeye, kwa sababu hayo ndio mafundisho ya dini yetu tukufu ya Uislamu. Vile vile katika ikram ya mtu mzima katika dini yetu tukufu ya Uislamu ni kumuita bi altafi khitabin wa ajmal kalam, maneno mazuri. Mzee wangu, mzee wetu, shekhe, nakwambia sio wewe mzee, wewe buda, wewe sijui ambaye ukiomba kwamba ashaanza piso piso, wewe wafahamu, hata kama mpiso wafahamu. Kwa hiyo tuweni na adabu na heshima kwa kuwatangulizia kila ambalo ni la kheri na kila ambalo huenda likawaudhi ni tulizuie, tusiwe sisi ni wenye kufanya mambo kama hayo. Hata katika sufufu za sala, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akisema kwamba safu za mbele wapewe wazee, kisha wanaofuatia, kuwapatia wao cheo, kwa sababu safu za mbele zina cheo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, lau ta'lamuna ma fi nida, Lau mungelijua yale yanopatikana katika thawabu katika nida, katika adhana, wama fi sufufi alula, na katika yanopatikana katika safu za kwanza, latasahamtum, mungeshindana mpaka ikiwa labda mnawekeana mashindano kwamba anayeshinda ndo ataswali mbele. Sasa ikifika hali hii, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema wapewe nafasi nani? Wale ambao ni watu wazima. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, liyalini minkum ulil ahlami wan nuha thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, wawe karibu na mimi katika sala wale wazee wenu, kisha wanaowafuatia kiumri, kisha wanaowafuatia kiumri. Yani safu za watoto ziwe mwisho. Hadithi hiyo ameitoa Imam Muslim katika sahihi yake. Na vile vile katika ikram ya watu wazima ni kuwaombea dua, kuwaombea Allah subhanahu wa ta'ala awafikie, awatakabalie wanayoyafanya, awapatie siha na afya, awapatie subra, na sisi tuwe nao. Na tukizungumza kuhusu wazee wale tunaishi nao nyumbani ambao ni wazazi, min babi aula. Hii ni kwa jumla, lakini wazazi min babi aula kuwaombea dua. Nasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, na uombe daima kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala warehemu wao kama walivyonilea mimi nikiwa mdogo. Wewe ulikuwa ni dhaifu, leo wao wamekuwa ni dhaifu. Na usiwe ni mwenye kushindana, usiwe ni mwenye kuwapatia maneno ambayo yatawaudhi. Haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Mwisho kuendelea Allah subhanahu wa ta'ala asema, wala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Usitokwe na maneno ambayo yatakuwa ni yenye kuwaudhi. Toa maneno mazuri, maneno ya kufurahisha, maneno ambayo yatakuwa ni yenye kutia furaha katika tabasamu yake. Atakuwa ni mwenye kuhisi kwamba yeye ana pahala ambako anakirimiwa na kuheshimiwa katika mujtamaa anaoishi. Kwa hiyo ayo alikhwa, hawa wazee ambao tunaishi nao tuwachukulieni kwamba ni sababu ya sisi kufikia kwa rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Na hilo ni funzo kwetu sisi kwamba haya ndiyo maisha, huu ndio umri. Itafika muda Mwenyezi Mungu akikujalia ni mwenye kuishi sana, utafika pale. Sasa wewe wataka muamala gani ufanyiwe? Kwa sababu dunia kama hii ni dunia ambayo unachotoa ndicho unapokea. Kama tadinu tudan, kile unachotoa ndicho utakachorejeshewa. Hii ndio dunia, aljazau min jinsi al-amal. Ile unavyofanya ndivyo wewe utakavyofanyiwa. Unavyomfanyia mzee, kesho ukishazeeka wewe utafanywa hivyo hivyo. Sasa wewe wapenda ufanywe vipi? Ni wewe onesha yale unaotaka kufanyiwa kwa kumfanyia yule mzee, na hiyo ndio ikram, na hiyo ni sababu ya kupendwa na waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni sababu ya kuongeza mahaba baina yetu, kwa sababu wewe ikiwa hupendi mzee wako, atakayekupenda nani? Utamwambia huwa afanya wazee wake hivi, sisi atatufanyeje? Automatically wewe utakuwa ni mwenye kuchukiwa na mujtamaa mzima. Kwa hiyo hiyo ni ikram ya kwanza. Ikram ya pili inshallah taala kesho tutaanza kuzungumza, maana ni marefu maneno hayo. Ikramu dhaif, kumkirimu mgeni. Kwa nini nasema tutaanza? Hayo haishi kesho, kwa sababu kuna adabu za ugeni hizo wengi hatuna. Ukialikwa wewe wenda, wewe wafanya kama kwako kule, wala vipi, wakaa vipi? Ukialikwa waitikiwa mwito gani, mwito gani huendi. Anayealika yualika vipi, anayealikwa yuenda vipi? Hayo inshallah taala ni mazungumzo ambayo tutaanza nayo kesho bimashiatillahi subhanahu wa ta'ala. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Shukran, jazakumullahu khair wa barakallahu fikum.
حافظين ذاكرين.
Umekuwa ukisikiliza kipindi Vipi Utapendwa na Watu, naye Ustadh Fat'hi Feisal Said. Sauti ya huruma ni yetu.
مسلمين